Kipindi msimu unaenda kuisha na Ngoma anaaga pale Simba, tatizo la Simba lilikuwa linajulikana liko wapi sasa kwenye eneo la midfield, si ndio?
Yeah.
Kwamba Ngoma anaondoka. Sasa tunahitaji kiungo wa aina yake au ambaye anacheza kiwango kama chake au zaidi, si ndio? Sasa tunahitaji kiungo ambaye anaweza kaanzisha mashambulizi kuanzia nyuma, kwa sababu Kagoma hicho kitu kilionekana kimemshinda.
Yeah.
Ukikumbuka kwenye game dhidi ya RS Berkane mzunguko wa kwanza ile finali, goli la pili ambalo walifungwa Simba, yeye ndo alipoteza mpira baada ya kuwekewa pressure na wale wachezaji wa RS Berkane.
Okay. Yeah.
Sasa unahitaji mchezaji kama Ngoma ambaye yuko comfortable kwanza kupokea mpira hata kwenye pressure na anaweza kuiondoka pressure na ana uwezo wa kupiga, yani wa kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Na kama umefuatilia vizuri Simba msimu uliopita, sometimes Ngoma alikuwa anakuja nyuma kabisa, anaungana na wale mabeki wawili, Shemalon na Hamza.
Yeah. Yeah.
Hiyo mara nyingi wanatumiaga makocha wanapoona kwamba timu nyingi zinaziba katikati.
Okay.
Inamaanisha ukishakuwa na wachezaji watatu nyuma, so wanakuja mara nyingi timu zina press na wachezaji wawili mbele. Inamaanisha mmeshawazidi kwenye line ya kwanza hii. Wao wanakuwa wawili, nyinyi mko watatu. Mkishawavuka hawa, huyu Ngoma chap chap anakuja katikati hapo. Ambapo katikati mara nyingi anawakuta aidha wako wachezaji wanne au watatu, si ndio? Akija kuongezeka yeye na viungo wale wengine wa Simba ambao Simba mara nyingi wachezaji wengi walikuwa wanaonekana katikati. Tayari wanakuwa wameshawazidi, unakuta hizo wako watano au wanne dhidi ya wapinzani watatu au wanne.
Okay.
Kwa hiyo wanakuwa wameshatengeneza overload kwa namna hiyo. Sasa unahitaji kiungo wa namna hiyo, si ndio? Sasa Alassane Kante pressure inaweza kumzidia kama hatakuwa profile ya namna hiyo, kama hatofikia hayo matarajio.
Yeah.
Kama ikija akawa profile kama ya Kagoma, si ndio?
Okay.
Au akawa profile tofauti na Kagoma, lakini akawa hana huo ubora wa kulingana useme na Ngoma au kumzidi Ngoma.
Yeah. Kwa nini Simba anahitaji kiungo ambaye amemzidi Ngoma au ambaye analingana na Ngoma?
Analingana na Ngoma na kwa sifa hizo, kwa sababu unaweza kuwa umemzidi mchezaji mwenzako, au sema anaweza kama amemzidi Ngoma lakini wakawa wanatofautiana profile.
Yeah.
Anawezekana akawa anacheza labda kama Kagoma. Sasa ukishakuwa na defensive midfielder wawili, alafu wote mind yao iko defensive, yani wao muda wote wanaweza kukaba.
Kukaba, yeah.
Tayari hapo kuna tatizo kubwa kwenye midfield yako, inamaanisha mpira itakuwa haisongi mbele sana. Italazimu weza kiungo mmoja mshambuliaji, weza Mpanzu, Mtale au Jean Charles Ahoua ashuke chini aje achukue mpira. Sasa ukishamlazimisha ashuke chini, inamaanisha huku juu mabeki wanakuwa wamewazidia washambuliaji wenu. Kwa hiyo Alassane Kante ana pressure hiyo kwamba anakuja kwenye kikosi ambacho tayari tatizo linajulikana liko wapi, na yeye ndo tunategemea aje moja kwa moja alisolve hilo tatizo.
Yeah. Yes. Yeah.
Sasa failure to do so, yani ukicheza kwenye level ambayo hairidhishi au kikuchukua muda sana wewe kuja kuadapt na hayo mazingira, lazima pressure iwe kubwa juu yako. Tuliona kwa Okejepha, si ndio?
Yes.
Hakuwa mchezaji mbaya, alikuwa mchezaji mzuri, lakini niliwahi kuelezea kwenye kipindi hapa, shida kubwa ilikuwa inamkuta Okejepha ni kwamba yeye hakuwa anapenda kupokea mpira katikati ya uwanja. Alikuwa anapenda apokelee pembeni.
Ambako yuko mwenyewe.
Yuko mwenyewe. Nikatolea mfano pale Arsenal wamemsajili Martin Zubimendi, na ana tabia hiyo, anapenda apokelee pembeni.
Yeah. Hawapendi pressure viungo namna hiyo.
Hawapendi pressure yani.
Moussa Balla Conte na Alassane Kante. Kwanza kabisa Moussa Balla Conte tufahamu kwamba huyu ni defensive midfielder, kwamba ni kiungo wa ulinzi pase, kwamba yeye anacheza zaidi katika eneo la chini.
Yeah.
Then ukija kwa Alassane Kante, yeye ni kiungo ambaye anaweza akacheza katika maboksi yote mawili, kwa maana ya box to box midfielder. Anaweza kushuka chini kama namba 6 akapokea mali kwa center back na goalkeeper, then akaiweka timu kwenye progression ya kwenda kushambulia zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa tofauti zao hizi mbili. Mmoja ni kiungo wa chini zaidi, lakini mwingine anacheza kwenye maboksi yote mawili. Anaweza akacheza kama namba 6 then baadaye kama advanced namba 8, namba 8 kwa maana namba 8 kwenda kuipeleka timu mbele kwenda kushambulia.
Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa tofauti zao. Lakini katika kitu ambacho nitaka niongezee pia ni namna ambavyo hawa viungo wawili wanaenda kwenye vikosi ambayo wanaenda kufananishwa na wachezaji ambao wamepita kwenye hivyo vikosi. Kwa maana ya Moussa Balla Conte anaenda kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, amekwisha kupewa tayari namba 8, jezi namba 8 ambayo alikuwa akivaa Khalid Aucho, tayari kwa mindset
No, no. Amepewa jezi namba 6.
jezi namba 6
Kapaje,
Yeah, of course. Namba 8 amepewa Alassane Kouma.
Alassane Kouma, yes.
Yeah.
Kwa hiyo anaenda kwenye eneo ambalo Khalid Aucho alikuwa anafanya vizuri, then watu watakuwa wanataka kumfananisha na Khalid Aucho, jambo ambalo sio. Lakini pia kwa Alassane Kante, yeye anaenda kwenye kikosi cha Simba Watu wakiamini kwamba ni replacement sahihi ya Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo watataka kumfananisha namna ya kiuchezaji, namna ya maamuzi na Fabrice Luamba Ngoma, jambo ambalo wachezaji huwa wanatofautiana kitabia, lakini pia kimaamuzi na staili za wachezaji kucheza huwa zinatofautiana. Kwa hiyo ukikuta unawafananisha hawa watu, kuna namna pressure inaweza ikawaingia, then wakashindwa kuperform kutokana na maneno ambayo wanaweza yakawa yanatoka kwa mashabiki na watu wengine.
Hapo hapo kwenye pressure. Pressure ya kuumiza, kwa sababu hii tunazungumza sasa hivi hao watu wanakuja kama ma problem solver.
Yeah, of course.
Wanakuja kama ma problem solver na hatuna uhakika kama wana series za injury. That's why hatuko hapa kudiscuss about injury kama jana tulikuwa tuna discuss Rushine De Reuck kwamba bana Simba jiangalie.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa Alassane Kante, wakati anajiunga na CA Byzantine, alitoka kwenye klabu yake ya zamani akiwa na majeraha. Kwa hiyo CA Byzantine wakasema tunamchukua huyu Alassane Kante tuje tumtibie sisi, baadaye aje atutumikie. Kwa hiyo kama wiki mbili hivi wakati amesajiliwa na CA Byzantine, walienda wakamtibia kwanza. Baada ya hapo akaanza kuperform.
Okay.
Kwa hiyo majeraha unaweza kuona sometime unaweza kawa ni sehemu ya maisha ya mchezaji, lakini haiwi kitu ambacho kinaweza kikakupa mashaka ama kikakupa uhakika wa kwamba kinaweza kikawepo ama kisiwepo.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea tu.
Kuelekea msimu ujao ni partnership ya Mwalimu Fadlu Davids atakuwa anaenda kuitumia kati ya Alassane Kante na Yusuf Kagoma. Alassane Kante ni box to box midfielder. Ana uwezo kunufaisha kwenye box lake na box la wapinzani.
Yeah.
Anaweza kukaba na threat anayo nzuri kwenye eneo la ushambuliaji. Nadhani katika kitu cha msingi ambacho tunahitaji kusubiri na kuona ile progression ama ubora aliyokuwa nao Tunisia. Je, ataweza kuleta katika klabu ya Simba Sports Club? Ndo watu wengi wanasubiri. Amecheza mechi 25 mpaka sasa kule alikotoka, hana red card hata moja, lakini ana interceptions za kutosha, ana tackling za kutosha. Ni mtu ambaye yuko physique sana, anaingia uvungoni, pia ana uwezo kupiga zile long range passes, yani passes za masafa marefu.
Okay.
Pia ana uwezo kupiga zile pasi fupi ambazo zinaweza kuanza kuwafikia mawinga paka washambulizi. Nadhani Simba Sports Club walihitaji mtu wa aina ya Alassane Kante anayeweza kufanya vitu viwili, anayeweza kukaba pia anayeweza kuanzisha mashambulizi, kwa sababu mtu aliondoka alikuwa na uwezo wa kukaba pia, japo sio kwa ubora ule, lakini alikuwa na uwezo wa kukaba na kuanzisha mashambulizi. Nadhani Coach Fadlu Davids unaweza kusema maneno mengi sana kwamba alikuwa ni chaguo la kwanza, lakini wenyewe Simba ndo wanajua nini ambacho wanafanya. Kitu cha msingi ambacho sisi tunasubiri kuona, mimi huwa na siamini sana vitu vya YouTube kama nilivyosema jana, ila nitaamini kitu ambacho Alassane Kante anacho.
Yeah.
Kufanya vizuri kwenye timu A ni moja na kufanya vizuri kwenye timu B pia ni mbili. Tumeona wachezaji wengi bora wakitoka kule, magoskora, ma defensive midfielder. Mfano mzuri hapo hapo ni kwa Debora Fernandes, alikuwa bora alikotoka, ama Don Augustine Okejepha alikuwa paka MVP, lakini alishindwa kuleta kitu ambacho ni bora kwenye klabu ya Simba.
Of course.
Simba sasa hivi washabiki hawataki siasa, wanataka vitu vionekane ndani ya uwanja.
Yeah. Yeah.
Nadhani jambo la msingi, Kante haendi kusubiri, anaenda kuwa problem solver, anaenda kusolve problems kwenye eneo la midfield.
Yeah.
Yani haendi kumsubiri mtu, yeye anaanza kusolve problem ambazo zinaonekana ndani ya Simba. Kitu ambacho najivunia kuona NBC Premier League ina uwezo wa kusajili wachezaji wenye ubora zaidi kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Senegal.
Yeah.
Leo hii tunazungumzia kiungo mwenye ubora kama Alassane Kante, alikuwa na ofa nyingi sana. Juzi nilikuwa namsikiliza wakala wake, alikuwa anasema alikuwa na ofa mpaka lile Metropole ya Ufaransa. Kwa hiyo ya really, kwa of course ni aina ya mchezaji ambao kila mtu alitazama, alitamani kuwa nayo, lakini ushawishi wa Coach Fadlu na project yake alionayo ndo iliweza kumshawishi yeye kuja kufanya kazi na Fadlu Davids.
Really? Yeah.
Kwa upande wangu mimi sina mashaka na quality ya Alassane Kante.
Yeah.
Ni nini ambacho ataleta ni jambo la kusubiri na kuona.
Na kuja hapo kwa Lissu. Ngoja kwanza tusogee kwa coach mwenyewe, Alberto. Wakati Alassane Kante ni aina ya kiungo ambao Simba alikuwa anamhitaji.
Yes, ni aina ya kiungo ambaye Simba wameonekana wana uhitaji naye kutokana na mtu ambaye ameondoka. Kwanza kabisa wanakuja kuziba pengo ambalo limeachwa na wachezaji ambao wameondoka. Ukiwazungumzia ameondoka mtu kama Augustine Okejepha, ameondoka Debora Fernandes, then Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuwa first 11 kwenye kikosi ameondoka.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa kuna uhitaji kwanza wa kumleta mtu wa kuziba nafasi za wale watu ambao wameondoka, kwa sababu tayari kunaonekana kuna pengo.
Yeah.
Ukimzungumzia defensive midfielder ambaye amebaki kwenye kikosi, Obviously unamtaja Yusuf Kagoma ambaye tayari alikwisha kuwa na namba yake ndani ya kikosi cha Simba. And then unahitaji mtu mwingine ambaye anakuja kwanza kuziba nafasi za wale walioondoka, lakini cha pili ni kuhakikisha anaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Then unarudi kwa Alassane Kante, mtu ambaye ametoka katika taifa la Senegali, then akaenda katika taifa la Tunisia. Na unajua taratibu ama sheria za ligi ya Tunisia ni kwamba wachezaji wa kigeni wanaocheza katika ligi ya Tunisia hawatakiwi kuzidi 6, na wanaoanza katika mchezo mmoja ni wachezaji 4.
Yeah.
Kama Alassane Kante alikuwa na uwezo wa kuanza katika michezo takriban 25 aliocheza, kwa maana alikuwa ni regular starter kwenye kikosi cha CA Bizantini.
Yeah.
Inamaanisha kwamba tayari alikuwa ni mchezaji ambaye ni muhimili wa timu na anafanya vizuri. Lakini miongoni mwa sifa zake kubwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika maboksi yote mawili, kwa maana boksi la kwanza la kiulinzi, then boksi la pili la kwenda kumshambulia mpinzani. Lakini miongoni mwa weakness kubwa ya Alassane Kante ni kutokuwa na kasi. Yaani yeye katika akili yake inafanya kazi kwa kasi, lakini mwili wake uko slow. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa weakness za wachezaji ambao unaweza ukakutana na mchezaji mwingine ambaye yeye fiziki yupo kasi kimwili, lakini pia kiakili anaweza kukusumbua. Naweza nikakukumbusha pia scenario iliyomkuta wanamuita Mamadou Lamine Kamara wakati Simba Sports wanakuja kucheza dhidi ya RS Berkane katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar.
Yeah.
The way ambavyo Joshua Mutale alikuwa akimsumbua sana Mamadou Lamine Kamara, kwa sababu yeye ana kasi ya kimaamuzi lakini hana kasi ya mwili. Kwa anapokutana na mchezaji mwenye kasi ya mwili na kimaamuzi anaweza kawa akamsumbua sana. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba tayari wana mtu ambaye anafanya vizuri kwenye eneo la chini kwa maana ya Yusuf Kagoma.
Yeah.
Then wanampata mtu mwingine ambaye atakuwa na uwezo wa kuichezesha timu, kuitoa kwenye eneo la kiulinzi then kuipeleka kwenye eneo la ushambuliaji. Inabaki kwa mchezaji sasa yeye binafsi, kwa sababu amekwisha kuonesha quality ambayo yuko nayo kwenye kikosi alichotoka. Sasa inabaki kwake mwenyewe kwa namna gani anaweza kuja kuadapt mazingira, lakini pia kuelewa ukubwa wa timu ambayo anaenda kucheza nayo, lakini pia kuelewa malengo ya technical bench, lakini pia viongozi wao ambao wamemleta kwenye kikosi hicho, namna ambavyo anaweza kutafsiri mbinu za mwalimu, namna ambavyo anaweza kuchukua maelekezo na akaingiza katika utendaji, then ampatie mwalimu kile kitu kilicho bora ambacho mwalimu alikuwa anakitarajia kutoka kwake.
Yeah. Ni viungo ambao sasa hivi Afrika wanapatikana kirahisi sana, au ni species ambazo sio rahisi kuzipata kwa sababu sasa hivi
Na ukizungumzia Senegali ni mataifa ambayo yanatoa viungo ambao kwanza wana miili mikubwa, then cha pili ni viungo ambao tunasema wenye nguvu, yani body physique yao iko vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla Afrika Magharibi inatoa viungo wengi sana. Na ukizungumzia taifa la Senegali ni taifa ambalo linazalisha sana wachezaji. Nilikuwa napitia hapa nikiangalia Alassane Kante ametoka katika tunasema academy moja inaitwa Ziguinchor Olympic Senegali, ambapo alijiunga na US Gorée mwaka 2019, then 2021 akaenda kujiunga na kikosi cha CA Bizantine ya kule nchini Tunisia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni taifa ambalo linatoa wachezaji wengi wazuri, then lina generation ambazo zinafanya vizuri. Lakini ukizungumzia kuna wachezaji pia walishatoka Afrika Kaskazini wakaja Tanzania bado wakaanda perform. Mfano mzuri, kuna mwamba mmoja alitoka, nafikiri alitoka Algeria amekuja Azam,
Samake.
Mamadou Samake, yes. Ni mtu ambaye kipindi yuko kwenye timu yake ya zamani alikuwa anafanya vizuri, lakini baada ya kuja Azam mambo mengi yakampitia hapo katikati, akawa akaanda perform. Kwa hiyo kuna scenario unaweza ukatoka Afrika Kaskazini ukaja ukashindwa kuonesha uwezo wako, lakini pia unaweza pia ukatoka Afrika Kaskazini ukaja ukaonesha uwezo wako. Sasa hivi wako viungo wawili ambao sasa hivi wanapambanishwa sana, Alassane Kante pamoja na Musa Balakonte, ambao wote wametoka taifa la Tunisia, mmoja akitoka CA Sfaxien, mwingine akitoka CA Bizantine ya Tunisia. Na CA Bizantine ya Tunisia imemaliza nafasi ya 9 katika ligi ya Tunisia. Yeah.